Wakati mwingine Yesu anaitwa ni mzee wa siku na kadhalika. Hapa Yesu anachukua image ya mwanamke. Yesu anapenda jinsia zote mbili. Lakini unapochanganywa na hamira ya neno la Mungu, maji ni lazima. Maji ni simbo ya Roho Mtakatifu, kiashiria. Tafadhali msipeleke maelezo kwamba eti maji ni nani. Nimiminie unga. Mimina tu rafiki yangu unga. Hii ndio kazi ya Mungu. Tosha. Kubali Yesu akufinyange. Maji yamepita. There is no way ukabadilika bila kunyunyuziwa maji ya Roho wa Mungu. Haipo. Na maji haya kama nilivyowaambia sio maji ya mtaroni. Baada ya muda, naomba utoe hiyo. Sogeza hiyo. Funua. Unga huu unaumuka. Nishikie mic. Weke karibu na mdomo. Unga ule yule mwanamke akaweka katika makundi matatu. Unga umeumuka makundi matatu. Makundi matatu. Unaweza kujiuliza kwa nini makundi matatu? Labda ndio ile somo analolifundisha Pastor Rupia kwamba imani na wokovu wetu imejengwa katika nafsi tatu za umilele, yaani Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kuumuka katika kutenda mapenzi ya Kristo lazima ukubaliane na nafsi tatu hizi za milele. Na safari hii tunajikita zaidi katika lile fundisho la Roho Mtakatifu. Na baada ya hapo, unga huu mzuri ukienda kuwekwa kwenye oven, mkate mzuri unatokeza. Mkate hauwezi kutokeza bila joto. Kwa kama Mkristo utapitia joto la majaribu makali, lakini kwa jinsi majaribu makali yanayopita katika maisha yako, ndivyo utakavyokuwa mkate mtamu katika nyumba ya Mungu. Mungu apate kutubariki sana. Mchana wa leo mkutano tusimame. Wachungaji, naomba mnisogelee karibu. Mungu anataka watu wanaobadilika, na huwezi kubadilika bila neno la Mungu, huwezi kubadilika bila Roho wa Mungu. Impossible. Wachungaji, nje hapa. Labda maisha yako yamekuwa kama unga wa madawa ya kulevya. Yesu anaweza kubadilisha kuwa unga wa ngano. Bwana Yesu asifiwe. Unga wako ni wa mtama, haumuki. Yesu awezaye tena miujiza, yuwaweza kubadilisha. Unga wako ni wa mahindi, yuwaweza kubadilisha. Hashima. Kuna watu kadhaa wengi wamejitoa kubatizwa wiki hii, wengi wamejitoa jana. Na waita mje hapa, na waliosikia neno hili mchana wa leo wanasema, Yesu nibadilishe. Hamira ya neno lako iliyonyunyizwa katika moyo wangu, sitaki kujizuia. Maji niliyonyunyuziwa katika moyo wangu, nifinyange, niumushe.
Niweze kuwa mkate wa moto katika nyumba yako. Njooni sasa, mtakuja. Anakuja, wanakuja. Njooni, mtaombewa. Hebu waone wanapokuja vizuri. Njooni, njooni, njooni nyote. Badiliko hili Yesu analitambua. Njooni kwa wingi wenu. Ulikuwa umerudi nyuma, ulikuwa unga unaofanana na madawa ya kulevya. Njoo, utafanywa kuwa mkate mzuri katika nyumba ya Mungu. Ulikuwa unga wa mtama mwekundu unaodharaulika, Yesu yuwaweza kufanya kuwa unga wa ngano unaotengenezwa kuwa mkate mzuri utaolika katika nyumba ya Bwana. Wanakuja, wanakuja, mpaka na mtoto anakuja. Msikie. Pastor Kinyasi, endeleza kutoa wito, bado kuna watu wa Mungu hapa. Baada ya hapo utatuombea.
Ninaomba nikuhusishe katika hatua muhimu ya kuongoa roho sasa, na hii itakumbukwa milele katika historia ya maisha yako, na ndio ile iliyoandikwa tunu kwa watakatifu. Mgeukie jirani yako, muulize swali hili: je, ulishawahi kubatizwa ubatizo wa maji mengi? Akikwambia sijabatizwa, mshike mkono, maana nataka kuomba pamoja naye. Uje naye hapa. Sasa naomba wote tufanye hivyo, na sio muda wa kucheka, ni muda wa uzima au mauti. Ni katika bonde la kukata maneno. Muulize jirani yako, je, maana huenda usikutane naye tena katika maisha yako, huenda asionekane tena na wala asikuone tena. Huenda Mungu ameikubali saa ya sasa huyo dada aokolewe. Huenda Mungu amekubali sasa huyo kaka aokolewe. Huenda kwa sauti yako na kinywa chako kumuuliza, na atakapojibu, uwezo wa nguvu ya Roho Mtakatifu itaingia ndani yake, naye atafanya maamuzi ya kutembea. Nawe usimwache, mshike mkono, tembea pamoja naye, uje hapa mbele, maana tunataka kwenda kuomba. Muulize sasa, ngoja nikupe nafasi. Muulize jirani yako, je, ulishawahi kubatizwa ubatizo wa maji mengi? Alikwambia sijawahi kubatizwa, mbembeleze kwa ule mguso ambao Mungu amekupatia. Mshike mkono uje naye, mbembeleze, maana Mungu amekupa mvuto. Mungu amekupa mvuto. Mvuto wako ukiutumia kuleta watu kwa Yesu ni vizuri zaidi. Mbembeleze, njoo naye, maana tutaomba naye tu, wala hatabatizwa leo wala hatabatizwa kesho, ila kwa neema ya Mungu siku moja, siku moja ataisikia sauti ya Bwana ikinena naye, naye atatoa maisha yake kwa Yesu. Nataka tukuomba naye. Je, yuko mtu mwingine? Hebu nikupe nafasi ya mwisho. Muulize aliye jirani yako, je, ulishawahi kubatizwa ubatizo wa maji mengi? Kila mmoja naomba aulize. Mgeukie jirani yako, muulize. Ninaona kuna watu, mimi naona kuna watu. Muulize, naomba mfanye kazi ya wokovu sasa. Mungu akubariki, Mungu akubariki. Mungu akubariki, Mungu akubariki. Je, na wewe mbona hufanyi? Mbona hufanyi? Muulize jirani yako. Muulize pale. Hebu muulize. Muulize. Mungu akubariki. Simama tu hapo. Mungu akubariki, Mungu akubariki, Mungu akubariki. Mungu akubariki. Huoni kwamba ni wakati wa kuokolewa kwa jirani yako? Huoni kwamba ni saa ya wokovu kwa jirani yako? Hebu muulize. Muulize. Ngoja nitoe nafasi nyingine tena. Ngoja nitoe nafasi nyingine tena. Muulize, alafu Bwana akupe mvuto usiokuwa wa kawaida. Ushike mkono wake, utembee naye. Hebu muulize jirani yako, je, ulishawahi kubatizwa ubatizo wa maji mengi? Akikwambia sijawahi kubatizwa, mwambie ni saa yako ya kuombewa. Ni saa yako ya kuombewa. Ni jambo hilo tu, sio kujitoa, maana atajitoa. Mungu akubariki, Mungu akubariki. Nahitaji kuomba pamoja nawe, nahitaji kuomba pamoja nawe. Nahitaji kukuombea. Mungu akubariki, Mungu akubariki. Mungu akubariki mama. Umeshinda, wewe ni mshindi. Bado unaona watu. Je, kuna mwingine upande huu? Upande ule, je, kuna mtu mwingine? Muulize jirani yako. Muulize. Mungu akubariki mama, Mungu akubariki. Mungu.
Akubariki. Mungu, tembea kwa ushindi, kimbia, njoo, kimbia, tembea kwa ushindi, njoo, njoo. Je, kuna mtu mwingine? Muulize jirani yako. Ngoja nikwambie kitu. Kama hutamuuliza jirani yako, kama hutamuuliza sasa, akipotea milele, damu hiyo itadaiwa kwako. Hebu ngoja nikwambie habari mbaya sasa, maana unafikiri nilikuwa nakubembeleza. Nilikuwa ninakuamuru kwa kinywa cha Bwana kwamba umuulize jirani yako, na kama utakuwa hujamuuliza, ngoja nikwambie, mtu huyo atapotea, lakini damu yake itatakiwa mikononi mwako, maana nilikuhusisha. Sasa natoa nafasi ya mwisho kwa watu wenye akili. Wasio na akili ambao wanaongozwa na upepo hawataelewa, ila wanaoongozwa na Roho Mtakatifu wataelewa. Natoa nafasi ya mwisho kwa ajili ya mtu fulani. Mwambie jirani yako, muulize, je, umebatizwa ubatizo wa maji mengi? Msiniangalie mimi, angalieni majirani zenu, waulizeni, je, umebatizwa ubatizo wa maji mengi? Akikwambia sijabatizwa, mshike mkono wake kwa nguvu ya mvuto wa Roho Mtakatifu iliyo ndani yako, mvute kwa mkono wako, inuka naye, tembea naye, maana huwezi kujua nini kitatokea baada ya hapa. Huwezi kujua, huwezi kujua. Je, kuna mtu amepata mtu? Haya, kuna mtu anasema, pasta, mimi nimepata mtu lakini hataki kutoka. Hebu nyosha mkono wako ili ujitoe katika hilo. Hebu nyosha mkono wako. Hebu nyosha mkono. Pasta, naona mtu pale nyuma pale. Mchungaji mmoja aende akafanye kazi kubwa. Hebu nyosha mkono wako. Wewe umepata mtu ambaye hajabatizwa ubatizo wa maji mengi, lakini umepambana, imeshindikana, mvuto wako na karama Mungu aliyokupatia haijafanya kazi. Ninakuletea mchungaji sasa, naye afanye kwa nafasi yake, ili mbingu ziandike, ili mbingu ziweke kumbukumbu sahihi. Je, upande huu kuna mtu ameuliza mtu fulani lakini ameshindwa kwa karama na mvuto wake, imeshindikana mtu huyo kutoka? Je, kuna mtu amepata mtu lakini imeshindikana? Hebu nyosha mkono wako, nyosha mkono wako, nyosha mkono wako, nyosha mkono wako. Je, kuna ambaye amepata mtu na imeshindikana? Nyosha mkono wako. Pasta, tunakuombea, pasta, tunakuombea. Roho Mtakatifu na afanye kazi sasa. Huyo mtu awe na uhitaji wa maombi, maombi ya ushindi, maombi ya kufunguliwa, maombi ya baraka, maombi ya uponyaji, maombi ya ushindi, maombi ya kuhuishwa, maombi ya kuinuka tena upya, maombi ya vision ya wokovu, maombi ya kutazama mbele katika msalaba. Tutaomba pamoja naye. Mungu akubariki, Mungu akubariki, Mungu akubariki. Jamani, Bwana asifiwe. Je, kuna mwingine anasema, pasta, mimi sitaki kupitwa na nafasi, baraka hizi sitaki zinipite. Je, kuna mwingine? Je, kuna mwingine? Je, kuna mtu mwingine? Kila kichwa kikiwa kimeinamishwa chini na kila jicho lilikuwa limefungwa, ni saa ya kumwita Bwana. Donge lako la ngano, je, limeshachachushwa? Washiriki wenzako wanaona nini kwako? Huenda nimeenda mbali sana. Familia yako, mke wako, mume wako, watoto wako wanaona Ukristo uliochachushwa au wanaona nini? Mchungaji wako anaona nini kwako? Washiriki wenzako wanaona nini kwako? Wafanyakazi pale kazini ulipo, hivi wanakutana na donge lililochachushwa au wanaona nini? Unapokuwa katika daladala, unapokuwa safarini, unapokuwa njiani, watu wanaona nini kwako? Hicho unachokiona ya kwamba wewe unaonekana hivyo, aidha ni chema au ni kibaya. Nakupa dakika moja, muombe Mungu akusaidie.
Nami ni mmoja wa watu hao. Nami ni mmoja wa watu hao. Bado ninavipiga vita vya imani. Hata wachungaji hawa bado wako katika vita. Pambano ni kali, sio kwa kawaida. Halijamwacha mtu, limemhusisha kila mtu. Nasi tunashuka katika fikra za kimbingu, ndani katika vina, katika utu wetu wa ndani, tafsiri sahihi ya yale maisha yetu yanayoonekana kwa jamii, katika familia na popote tunapokuwa. Roho Mtakatifu anayafunua taratibu kwa uhakika katika taswira za mioyo yetu ili kuthibitisha dhambi iliyo ndani yetu, ili kuleta hatia, kusudi toba ya kweli ipatikane, hatimaye msamaha wa dhambi uonekane. Karibu katika saa ya maombi, dakika moja. Karibu. Mungu wetu, Baba yetu, rafiki yetu sana, katika viwanja hivi, viwanja vizuri vipya, kambi jipya, watoto wako tumekuja. Tunakushukuru kwa ajili ya mafunuo ambayo umemtumia mchungaji Dr. Muneja kufunua mafunuo yasiyo kwa kawaida. Mafunuo yasiyo kwa kawaida ambayo kama wanadamu, sisi wanadamu, kama wanadamu watakubali kuifunua mioyo yao na kuyasikiliza na kujinyenyekeza na kutafuta uso wako, mafunuo haya yatajengeka kama wokovu na badiliko halisi la maisha ya wanaume na wanawake walioko hapa. Na kwa kweli hatutabakia kama jinsi tulivyokuwa siku zote. Ikiwa bado hayajaonekana mabadiliko ya chachu, tumebaki kuwa ngano isiyochachushwa. Maana ngano ni ngano, ni mpaka chachu iwepo ndani yake. Maana ngano ni ngano, ni mpaka chachu ingie ndani yake. Baba, ngano ni ngano, lazima chachu ingie ndani yake. Ikichanganyikana na uwezo wa Roho Mtakatifu, maji yanayo represent Roho Mtakatifu, uwezo, the power, the dunamis, ile nguvu iletayo wokovu, ile nguvu inayothibitisha dhambi, ile nguvu inayotuingiza katika kweli yote, ile nguvu inayobadilisha maisha, ile nguvu, the power of the Holy Spirit, ikishikamana na ngano na yeast ndani yake, ambayo hii inatenda kazi katika mikono ya Mwokozi wetu Yesu Kristo, Simba wa kabila la Yuda, Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Kazi hii ikifanyika mikononi mwako Bwana, sisi tumepona milele. Kwa hiyo sasa, pokea watoto wako waliojitoa kwa ajili ya ubatizo. Pokea watoto wako Baba. Wako wanaume na wanawake wamejitoa, wanahitaji kuanza upya. Walikuwa wafahamu mambo haya, lakini imefikia hatua wamefahamu. Walikuwa hawajafanya maamuzi, wamefanya maamuzi leo. Baba, ninakuomba kwa jina lako lililo hai, kwa mamlaka yako, sasa simama nao, waokoe, wapiganie, bariki kazi zao, bariki mifugo yao, bariki mashamba yao, bariki biashara zao, bariki wajibu wao Baba, bariki ofisi zao, bariki Baba, wabariki kwa sababu wamekuja miguuni pako.
Hata hivyo vitakapoibuka vita na changamoto mbalimbali, maana lazima ngano hii iwekwe kwenye ovena ili ipate joto. Joto litakapozidi, Baba, joto litakapozidi katika maisha haya ya Ukristo walioamua kufanya, Baba, nakusihi wapatie uvumilivu wa kukaa humo humo ndani ya joto, maana ndipo kukamilishwa kwetu kulipo. Kuna kutoka. Sasa Mwokozi, kuna watu wamesikia wito wa pili, hawajabatizwa ubatizo wa maji mengi, hawajaelewa mambo haya, wanahitaji kujifunza zaidi. Leo sisi tunawaombea Baba, tunawaombea ikiwezekana, Baba, kama yalivyo mapenzi yako, hawa wasipotee wote, wasipotee. Kila mmoja aifikirie kweli Baba, kila mmoja aifikirie kweli Baba, kila mmoja aifikirie kweli. Hawa wote waokolewe siku moja, waingie katika maji kwa ajili ya kupokea Yesu Kristo.
Amina.
Asante kwa mkutano wote huu, asante kwa wachungaji, asante kwa Dr. Muneja rafiki yangu. Endelea kumbariki, endelea kumpatia mafunuo, zungumza naye wakati wa usiku, zungumza naye wakati wa mchana. Baba, sema naye ili kanisa lipone, sema naye ili kanisa liokolewe. Baba, mtumie kwa namna isiyo kwa kawaida. Familia yake ukailinde, ukawatunze, ukatutunze, ukatutunze, ukatutunze Mwokozi, hata utakaporudi tena, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen.